Hali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Fahyma pamoja na Rayvanny. Moja kati ya video ambayo ameiposti Fahyma kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video hii hapo ambayo anaendelea kuitazama hapa. Baada ya kuposti video hiyo, aliweza kuandika ujumbe ambao umeibua maswali mengi sana kutoka kwa mashabiki na mastaa mbalimbali. Kwa mujibu wa kile ambacho ameweza kukiandika Fahyma kupitia ukurasa wake huu wa Instagram baada ya kuweza kuposti video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo, ni kwamba amechoka kusubiri, amechoka kuvumilia, anataka ndoa na Rayvanny, amechoka kumvumilia Rayvanny na anataka Rayvanny amuoe. Fahyma baada ya kuiposti video hiyo ambayo anaendelea kuitazama hapo, aliweza kuandika moja kati ya caption akisema kwamba kwa hiyo Rayvanny unasubiri tuzeeke kama hivyo, au maana sikuelewi ujue Rayvanny unataka kusubiri tuzeeke kama hivyo, maana hamuelewi. Je, ana mkakati gani Rayvanny wa kumuoa, au na yeye anasubiri kama jamaa huyo ambaye umemtazama kwenye video hiyo akiwa na mpenzi wake, akiwa anamvisha pete wakiwa wamezeeka kweli kweli, jambo ambalo limemvuruga sana Fahyma Vanny na kuja kuliandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Mchumba wa msanii Rayvanny ambaye ni Fahyma Vanny ameonyesha matamanio yake kuwa kwenye ndoa na msanii huyo ambaye ni baba wa watoto wake wawili. Wamekuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu sana toka 2017. Tumekuwa tukiwaona pamoja japo mahusiano yao yalivunjika hapo nyuma, lakini bado wamesimama na wanapendana sana. Fahyma ameweza kuandika ujumbe ambao tumetoka kunukuu hapo nyuma. Je, unadhani ni wakati sahihi wa Rayvanny kufunga ndoa na Fahyma kwa kuanzisha familia mpya ya ndoa? Toa maoni yako hapo chini kwenye komenti. Hebu acha tuendelee kusoma maoni ya mashabiki mbalimbali, wanazungumza nini baada ya Fahyma kuweza kuandika ujumbe huo kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, akimsihi mpenzi wake Rayvanny akisema kwamba kwa hiyo Rayvanny unasubiri tuzeeke kama hivi au maana sikuelewi kweli kweli. Lakini hapa ni anti wa Ezekiel, namuona alianza kuandika maoni yake akisema kwamba vumilia, maisha ni uvumilivu bebi wangu, akimtia moyo avumilie, kaka emoji za kucheka. Lakini Fahyma akamtagi anti wa Ezekiel, I said, hebu nisaidie jamani. Lakini makorokocho ambao ni mashabiki wa Hamisa akasema tutakuoa acha kelele, kaka emoji za kucheka. Makorokocho tena aliyesema kwamba ongeza sauti dada. Oh, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shem acha kuibia siri, kashatoa ahadi kuwa mwaka kesho haupiti. Lakini Fahyma akaja akamtagi akaweka emoji za kucheka tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Wanyakyusa tushamwambia kaka yetu mpaka atuongezee mtoto wa pili ndo tutafikiria. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usijali bebi wa watu, lakini hebu nisaidie. Oh, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuwa na mtu kwenye mahusiano miaka 10 au mingi inamaanisha kwamba atakuoa. Lakini subiri avute heri, subira yavuta heri, lakini bado anatafuta maisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umeongea kwa uchungu sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mai wangu leo umevurugwa, si tulikubaliana ndoa unayo na wakati ishaanza jamani. Fahyma kaeka emoji za kucheka tu. Lakini Mungu akufanyie wepesi suni inshallah. Omba Mungu kila jambo na wakati lina wakati wake. Bado anakuchunguza shemeji. Lakini alimtagi Rayvanny akasema shemu wetu acha kuzingua. Fahyma fanya jambo usisubiri tufike huku. Naambiwa afanye jambo, asisubiri mpaka wazeeke, afanye kitu fulani hivi ambacho kitamfurahisha mpenzi wake. Matamanio ya mpenzi wake ni kuona anafunga ndoa pamoja na mpenzi wake Rayvanny.